Kujikomboa, ya kukomboa watoto wetu, ya kukomboa wake zetu, ya kujiletea maendeleo. Unataka tukipanda majukwani, hapa kazi tu, hapa kazi tu. Kazi gani iliyofanyika? Ipi? Mheshimiwa Heche amewaambia hapa, amewauliza hapa, jana na leo ipi afadhali? Nawauliza watu wa Ukonga, jana na leo ipi afadhali? Halafu wanataka eti tukipanda hapa juu sisi tuimbe mapambio. CHADEMA siku ikianza kuimba mapambio, nitaanzisha chama changu. Huo ndio wajibu wetu kwa taifa. Ndugu zangu, leo hatuko hapa kuzindua kampeni kwa sababu Mungu amekubali kumchukua mja wake mbunge, tuseme tunarudi kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Hapana. Leo hatuko hapa kwa ajili ya uchaguzi eti kwa sababu aliyekuwa mbunge wenu Ukonga alionyesha utovu wa nidhamu, mahakama ikamshughulikia au chama chake kikamshughulikia. Hapana. Tupo hapa kwa sababu ya mwendelezo wa juhudi za kauli ya Magufuli kwamba eti ikifika 2020 hakuna upinzani nchini. Amesema. Na polisi mpo. Manake nyinyi ndo mahodari. Tukishuka kesho kutoa maelezo. Nimewaambia kwanza, siku hizi natembea na maelezo yangu mfukoni. Tusipotezeane muda. Lakini tunawaambia kwa sababu mnajua na juhudi za kuua upinzani, kuiua CHADEMA mnazijua na mnashiriki kubadiki batili hiyo inayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Mnaelewa? Mnaelewa? Sio kama muelewi. Kwa hivyo mtakaponiita kesho Central, manake Jumatatu najua niko kwa mashauri pale mahakama Kisutu, kesho labda. Maelezo yangu ni hayo. Juhudi hizi mnazijua zinafanywa kwa makusudi kukandamiza demokrasia hapa nchini. Mnaelewa? Na ndio mambo tunaturudisha kwenye uchaguzi hapa. Mambo haya. Leo tulikuwa tuna mwanaume mmoja tulimuamini, tukajua ni mwanaume mwenzetu. Wanawake hawakulala hapa, uongo. Wanawake wengine waliachika hapa kumpigania Waitara awe mbunge, uongo. Kuna vijana leo wamefilisika, Waitara atangazwe kuwa mbunge, uongo. Leo ameondoka huyo, anamwachia manake Heche amesema Wakuria watakuja kutujibu, hiyo anamwachia yeye, maana mi mdomo wangu ni mchafu kweli kweli. Etu anasema oh, kaolewa. Hajaolewa mzee, ametolewa mahari na vijana tupo, lazima tuharibu ndoa.